Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa pamoja zinaendelea kuboresha miundombinu mbalimbali nchini ikiwemo miundombinu ya afya. Ameyasema hayo wakati wa maadhimisho ya Siku ya Ganzi na Usingizi Duniani katika ukumbi wa Idrisa Abdulwakil Kikwajuni mjini Unguja. Amesema wizara iendelee kusomesha wanafunzi kwenye kada ya ganzi na usingizi ili kupata ujuzi zaidi na ubunifu kwa wataalamu hao. Aidha, ameitaka wizara kutoa stahiki kwa wafanyakazi wa kada hiyo kwa kipindi cha mwezi mmoja walichotumikia ili kuwatengenezea mazingira mazuri na kuongezea hadhi kada ya ganzi na usingizi.
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa namna ambavyo wanaliendesha taifa letu kwa mafanikio makubwa, wakitoa vipaumbele katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta yetu ya afya. Sote tutakiri, naamini hata asiyeona anasikia namna ya mazingira mazuri ambavyo waheshimiwa viongozi wetu wakuu hawa wameyaweka kwa wananchi wao kupitia sekta mbalimbali, lakini zikiwemo sekta ya afya. Nitoe wito kwenu kuwaombea na kuwaunga mkono ili Mwenyezi Mungu awajalie, awape nguvu zaidi, afya njema, na waendelee kuliongoza taifa letu kwa salama na mafanikio makubwa. Sasa hivi sio best practice ya kuzizungumza, lazima tutafute namna ya kutoka kwenye tatizo hili. Mheshimiwa Rais ameshafanya kazi kubwa, tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri na timu yako, kaeni chini ndani ya kipindi kisichozidi miezi mitatu kutoka leo, tuone hatua hii imefika vipi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nimeambiwa kuhusu maslahi yao hapa. Wametaja hapa posho zao, overtime zao. Kama mtu anaingia asubuhi mpaka jioni mpaka usiku, yani 24 hours, halafu zile stahiki zake hazipati. Niagize tena hapa Mheshimiwa Waziri, wewe ndio tuliokupa dhamana ya wizara hii, ndani ya kipindi cha mwezi mmoja kutoka leo, nataka nione posho zao zote wamelipwa hawa. Na kama utakuwa na tatizo la fedha, Mheshimiwa Waziri na timu yako, naomba uripoti ofisini kwangu, tutatafuta utaratibu hawa vijana wapate fedha. Hatuwezi kumwacha mtu anafanya kazi hivyo, halafu sisi tunataka kazi lakini yale anayostahiki yeye hatuyafanyi. Hili jambo nisingependa hata Mheshimiwa Rais alisikie kusema la kweli. Nadhani tungelimaliza katika ngazi zetu hizi. Siamini Wizara ya Afya kama tunashindwa kulikamilisha hili. Kwa hiyo nitataka taarifa rasmi ya maandishi, Mheshimiwa Waziri, na mimi nitafuatilia kwa namna ambavyo nafahamu, nione vijana hawa wamelipwa fedha zao ndani ya kipindi cha mwezi mmoja kutoka leo.
Naye Waziri wa Afya Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui amesema kuwa kada ya ganzi na usingizi ni adimu sana. Lengo la kuadhimisha siku hiyo ni kuhakikisha inaongezea nguvu kwa kuajiri vijana wanaosomea kada hiyo ili kuwaletea maslahi wataalamu hao. Pia amesema kuwa atahakikisha kada hiyo inafanyiwa kazi na inapata hadhi na kuwa bora zaidi. Sambamba na hayo, Mheshimiwa Nassor amesema wizara itaendelea kuunga mkono kwa kushirikiana katika kutoa huduma ya kada ya ganzi na usingizi, kwani wizara inatarajia kujenga hospitali 52 na kuweka theater 5 katika kila hospitali za Zanzibar. Nikiripoti kutoka Idrisa Abdulwakil, ni mimi Ali Mrishowali wa VOP TV.
Password.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.